Ahibati fillah, madakika machache tukifikisha risala yetu ya Eid. Kwanza kabisa tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyotupa taufik ya kuweza kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan mpaka kukamilisha. Tumuomba tutakabalie inshallah, atujalie katika wale ambao kwamba watakaopata Ramadhani inayokuja na zingine nyingi, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Ahibati fillah, tunaishi katika zama za teknolojia, zama ambazo kwamba mambo yanakwenda kwa spidi kali sana. Kama vile tunavyoona internet hazitutoshi mpaka tukitafuta zile za kwenda haraka sana. Tulikuwa kwenye 2G mara 3G, mpaka sasa mtu hatibiki mpaka 5G. Ndo zama zinavyokwenda. Na matokeo yaliyotokea miaka 5 iliyopita ya mwisho yameshinda yaliyotokea miaka 50 ya kabla yake. Na katika kipindi ambacho kwamba tuko ndani yake, tuna hili janga kubwa ambalo kwamba hatuna budi kuliashiria na kuelekezana na kutahadharishana ndani yake, nalo ni janga la AI, Artificial Intelligence. Hichi ni kitu ama ni kifaa ambacho kwamba hatukukileta sisi, kimeletwa na wengine, lakini hatuna budi kwenda na zama, kama anavyosema shekhe letu mlezi katika kufasiri aya Mwenyezi Mungu, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Sayyid al-Habib Abu Bakr al-Adani anasema fahaddith hapa tokamana na tahdith, ku update. Twafaa twende na zama. Tukisema hichi kitu kimeletwa na kwa sisi tuachane nacho kabisa, tutafika katika zama tutakuwa watumwa. Hatuna budi isomwe, watu wasome AI engineering, wasome yote yanayofungamana na haya, tupate vijana wetu ambao kwamba tutakuwa mahodari katika uwanja kama huo. Lakini wakati huo huo lazima tufanye tauia kwa gene ama generation hii ambayo kwamba inakulia, kwa sababu kama hatutakuwa makini, marudio makubwa yao katika siku zinazokuja itakuwa ni AI kwa chochote kile, sawa ni katika masaili ya kijamii, sawa ni katika masaili ya kibiashara, bali hata katika masala ya dini watakwenda kutafuta fatwa kwa AI. Na ni majumba mangapi ambayo kwamba yamevunjika kwa sababu ya ushauri aliochukua moja katika wanandoa kwa AI. Amekwenda, mimi huyu mume nilokuwa naye ananifaa? Hakufai, ameomba talaka. Majumba mengi sana yamevunjika. Kwa hivyo kama hatutakuwa makini katika masala kama haya, ndio atakayekuwa role model wao, ndio atakayekuwa marji yao katika siku hizi tulioko ndani yake na siku hizo ambazo kwamba zinakuja. Kwa hivyo kusomewe, lakini wakati huo huo wapewe mipaka ya kutaamal naye. Huu ulimwengu unakwenda ukibadilika. Elon Musk katika mukabala wake anasema by 2030 kutakuwa na marobot wengi kuliko binadamu. Na tunaona mabadiliko yanayopatikana kila siku, yanaongezeka mpaka nchi kubwa kubwa zinatengeza majeshi marobot, pamoja na kuwa wana watu bilioni na katika nchi yao. Tutafikishwa sehemu tutengezewe robot awe imamu, tutatengezewa robot ambaye kwamba atakuja kutoa khutba katika mimbar hapa. Nini mawqif ya sharia kutokana na masail kama haya? Kwa hivyo lazima tuwe makini katika kadhaya kama hizi, tujue wapi tunaelekea na wapi tunasimama. Lakini na janga kubwa zaidi kuliko yote hayo ambalo kwamba limeenea katika kipindi hichi ni kile wanachokiita deep fake, at-tazyifu al-amiq. Maqati mingi ama clips nyingi ambazo kwamba tunaziona katika mitandao ya kijamii nyingi zimetengenezwa na AI. Hata hivi vita vinavyoendelea ulimwenguni sasa, unaona kombora sijui limepiga wapi, unaambiwa kumepigwa nyumba gani, nyingi zimetengenezwa na AI. Kwa hivyo tuwe makini katika vile tunavyoviona katika mitandao. Imetumwa sijui video katika group ya WhatsApp, kuna mtu ameshare katika sijui Facebook amepost.
Kuwa makini usiyachukue mazima mazima. Injaakum fasikum binaba'in fatabayanu. Kwa nini tutahadharishana na mambo haya? Kwa sababu kuna watu wengi wamepigana vita na wengine, kuna watu wengi wamevunja majumba yao, kuna watu wengi wamekata kizazi, kuna watu wengi wamesababisha mashakil katika jamii kwa kusadikisha yale ambayo kwamba wanayaona katika mitandao ama zile clips ambazo kwamba wanatumiwa, na masaibu yake ni mingi sana. Sisi hatupendi kurefusha hii risala yetu ya Idi, lakini tunamalizia kwa kusema AI si kitu tulichokifanya sisi. Kwa hivyo tuweni makini katika kuamiliana nacho, tuisome, ama tutakuja kupata tunaenda na upepo unavyosukuma jahazi na vile tunavyopelekwa na tunavyoelekezwa. Tuwakinge watoto wetu kutokana na kitu kama hichi, tuwafundishe namna ya kuamiliana nacho na katika mipaka ya sharia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie somo yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie furaha yetu katika siku kama hii ni furaha ya khairi, ni furaha yenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwasahau ndugu zetu fukara na masakin. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ughnuhum an dhulli almas'alati fi mithli hadha alyawm, watoshelezeni na udhalilifu wa kuomba katika siku kama hii ya leo. Tuache na wao wakae majumbani wafurahi na familia zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Eidukum mubarak wa kullu amin wa antum bikhair. Wassalamu alaykum wal afu minkum.